Yesu akawaambia, inawezekanaje marafiki wa bwana harusi wafunge siku ya harusi wakati bwana harusi bado yuko pamoja nao? Wakati utakapofika bwana harusi ataondolewa, ndipo wao pia watakuwa na huzuni na watafunga. Ndio maana Dominika haihesabiki katika zile siku 40. Majuma haya sita yana siku 34. Kumbe siku hizi 40 zinapatikanaje? Siku hizi 40 tukijumuisha siku zile 34 za majuma haya sita, baadaye naongeza siku 4 zile ambazo baada ya Jumatano ya Majivu, Jumatano ya Majivu, Alhamisi baada ya Majivu, Ijumaa baada ya Majivu na Jumamosi zinakuwa siku 4. Ukijumlisha 34 na 4 unapata 38. Bado siku mbili. Zile siku mbili zinapatikanaje? Zile siku mbili zinapatikana kutoka kwenye ile Jumatano ya Majivu na Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu, katika Jumaa Kuu hiyo inaongezeka pale, zinakuwa siku jumla yake 40. Ndugu zangu, Alhamisi Kuu na Jumamosi Kuu sio siku za mfungo wa Kwaresma, kwa sababu tunajua Alhamisi Kuu ni siku ile ambayo ile jioni kabla ya Bwana kutoa nafsi yake kwa ajili ya wokovu wetu kwa kupitia mateso, alishiriki na wanafunzi wake katika karamu ya mwisho, na pia aliweza kuweka amri ya upendo na sakramenti ya Ekaristi, na pia aliweka sakramenti ya upadirisho. Kumbe ile siku ni siku ya furaha, ingawaje baadaye ikaingiliwa na majonzi. Jumamosi Kuu tunafahamu ni siku ambaye tunakesha tukingojea kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ile ya mkesha tunakesha kwa shangwe na sio kwa majonzi. Sio siku ya mfungo, ni siku ya shangwe. Basi ndugu zangu, kwa nini sisi tufunge siku 40? Tuna mifano mingi toka maandiko matakatifu. Ningependa niizungumzie mitatu. Kwanza, kutoka Agano la Kale, Musa mtumishi wa Mungu mwaminifu sana, aliyelitoa taifa la Mungu toka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi. Yeye ambaye Mwenyezi Mungu alimteua kuwa kiongozi. Walipofika kule jangwani na pia katika mlima wa Bwana, Mungu alimwita Musa na alikaa naye mlimani pamoja kwa siku 40 usiku na mchana. Musa alikuwa katika hali ile bila kunywa wala kula, na hapo aliandika amri 10 za Mungu. Kumbe alikesha milimani na alikaa mlimani usiku na mchana kwa siku ngapi? 40. Nabii mwingine mkubwa ni Eliya, naye alifunga siku 40 usiku na mchana. Nabii Eliya aliamka na kula na kunywa, na alipomaliza kula na kunywa akiwa na nguvu ya kile chakula kwa siku 40 usiku na mchana hadi Horebu katika mlima wa Mungu. Kumbe hawa manabii wakubwa waliweza kufunga kwa siku 40. Hao manabii ni wale walioweza kuonana na Bwana wetu Yesu Kristo katika ule mlima mrefu, wakiwa na mazungumzo naye, pamoja na wale wanafunzi walioteuliwa kwa namna ya pekee, Petro, Yohane na Yakobo nduguye.
Na hapo Bwana wetu Yesu Kristo sura yake iling'aa na mavazi yake yakawa meupe sana. Hao ndio walioweza kufunga kwa siku 40. Mnakumbuka katika mlima ule hata Petro aliona furaha kuwaona hao watu mashuhuri na akatamani sana mahali pale wabaki watengeneze vibanda vitatu, kimoja cha Eliya, Musa na cha Yesu. Hao manabii wakubwa walifunga siku 40. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe naye alifunga siku 40. Alifunga siku 40, sio kwamba alifanya copy and paste kutoka Agano la Kale. Yeye Yesu mwenyewe ndiyo utimilifu wa Agano la Kale. Kumbe alifanya kwa uhalisia kile alichokifanya. Kwa siku 40 Yesu alibaki jangwani akifunga kwa ajili ya kujiandaa kutekeleza huo wajibu wa kuleta wokovu kwetu sisi tulio wa dhambi na kuwa upatanisho kati yetu sisi na Baba yetu wa mbinguni, ambaye tangu awali wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva walivunja huo uhusiano ulio mzuri kwa kutotii kwao. Kumbe Bwana wetu Yesu Kristo naye alifunga kwa siku 40. Nasi basi tujiulize, tufunge namna gani kwa siku hizi 40? Tufunge namna gani? Wote mnajua kuwa siku ile ya Jumatano ya Majivu tulikumbushwa na nabii Yoeli, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala sio mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu, Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira. Huo ndio kithibitisho kimoja na rejea moja. Rejea nyingine, Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe siku ile alituambia namna ya kufunga vizuri. Yeye Yesu huyo Bwana wetu, mkombozi wetu, hana dhambi, mtakatifu wa Mungu, ni Mungu kweli na mtu kweli. Hakuwa na dhambi, amekuja duniani kwa ajili yetu sisi, ametuonea huruma. Hakujali mateso, hakujali kifo, kwa sababu ya kutupenda ametupenda upeo. Hakuna aliye na upendo mkuu kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi ni rafiki zangu mkishika ni waagizio. Bwana wetu Yesu Kristo huyo ndio ametuambia namna nzuri ya kufunga. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi cha siku 40, tuna majukumu ya msingi hasa matatu: kusali, kufunga na kuwasaidia wahitaji. Bwana wetu Yesu Kristo ametuambia, unapotoa sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha funga mlango wako, usali mbele ya Baba yako, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Na pia mfungapo, msiwe kama manafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aonaye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwaresma, ndugu zangu, siku hizi 40 ni siku za toba, siku za kufunga, za kusali na kusaidia wahitaji. Ina historia yake ndefu.
Na nzuri kabisa, tajiri, lakini kwa sababu ya muda hatuwezi kuzama huko. Itoshe tu niseme ni mtaje Baba Mtakatifu wetu Paulo wa Sita katika barua yake ya kitume alikuwa anaeleza kuhusu namna ya kufunga, kwamba kipindi hiki ni kweli ni kipindi cha kufunga, kipindi cha kujinyima, kipindi cha kufanya mageuzi ya ndani. Kwa hiyo, kwa sheria ya kimungu kila mwamini anatakiwa kufanya toba. Yapo maelekezo ya kisheria ya kikanisa kuhusu kitubio. Anatakiwa kila mmoja azingatie kitubio, aungame dhambi zake. Muda wa Kwaresma unahifadhi tabia au desturi ya toba. Siku za toba zifuatwe kadiri ya ulazima wake katika kanisa zima. Ni Ijumaa zote na Jumatano ya Majivu. Kumbe Ijumaa zote ni siku za toba, siku za kufunga. Siku zote tunaalikwa, lakini siku hiyo ya Ijumaa zote ndio hivyo tunaalikwa kushiriki njia ya msalaba, kutafakari msalaba wa Kristo. Hiyo ina maana kwamba siku ya kwanza ya Kwaresma ambaye ni siku ya Jumatano ya Majivu, ile ni siku ya kufunga, na Ijumaa zote pia ni siku za kufunga. Hiyo inaendana na hali halisi ya mazingira. Kujinyima kwetu kufuatwe kwa kila Ijumaa ambayo haiko kwenye siku ya lazima ya Jumatano ya Majivu na Ijumaa Kuu. Kumbe tunapaswa kujinyima, tujinyime siku ya Ijumaa. Sheria ya kujinyima inakataza utumiaji na ulaji wa nyama, lakini sio mayai, maziwa na mafuta ya wanyama. Sheria ya kufunga inaruhusu tu mlo mmoja kamili kwa siku, lakini haizuii kupata chakula kidogo asubuhi na jioni kwa kuzingatia kiasi na kiwango cha chakula chenyewe. Kadiri ya sheria ya kujinyima, wote wanafungwa au wanabanwa, lakini kwa namna ya pekee wale walio chini ya miaka 14 hawafungwi na sheria hiyo, isipokuwa wazazi na wachungaji, mapadre wakiona kwamba kuna hitaji hilo kwa huyo kijana na baada ya kuelekezwa anaweza kufanya, basi anaweza kufanya, vinginevyo halazimishwi. Sheria hiyo ya kufunga chakula, kwa mfano kujinyima chakula, inawadai hasa wale walio na miaka 21 mpaka 60, lakini pia na kuzingatia mazingira ya afya. Kama afya hairuhusu basi usilazimishe, unaweza ukaanguka njiani au ukazimia, lakini ukasema ni kwa sababu ya Kwaresma. Walio chini ya huo, kama nilivyosema, wachungaji, muda huo wachungaji wanalazimika au wanapaswa kuwaelekeza hao wanaotaka kufunga, hasa watoto, namna ya kushika taratibu hizi vizuri. Hata hivyo, mazingira mengine, baraza la maaskofu na hata maaskofu wa mahalia wanaweza kutoa utaratibu unaofaa kwa kuzingatia Kwaresma. Ndugu zangu, Kwaresma ni kipindi cha maandalizi ya Pasaka. Liturujia huandaa wakatekumeni kuadhimisha fumbo la Pasaka kwa hatua mbalimbali. Wakatekumeni, mnafahamu wale wanafunzi wa dini ambao watabatizwa baadaye, lakini watakuwa wanapata mafundisho ili waweze kupata ubatizo. Basi katika kipindi hiki cha Kwaresma Dominika ya kwanza ya Kwaresma wakatekumeni hupitia hatua ya uteuzi, wanateuliwa. Dominika ya pili wanaendelea tu na mafundisho, hakuna taratibu yoyote ya kiliturujia. Dominika ya tatu wakatekumeni wanapata takaso la kwanza, linaadhimishwa takaso la kwanza. Dominika ya nne takaso la pili, wakatekumeni huadhimishwa ili takaso la pili. Dominika ya tano wakatekumeni wanapata takaso au inaadhimishwa takaso la tatu. Na ipo pia katika kipindi hiki cha Kwaresma, Dominika ya tano au jioni yake, Jumamosi yake, kuna desturi ya kufunika misalaba na kufunika pia sanamu zile takatifu za watakatifu. Desturi hiyo ambayo ya kufungua hiyo misalaba na sanamu, misalaba inafunguliwa siku ya Ijumaa Kuu, wakati ule wa adhimisho la kuabudu msalaba, basi misalaba yote inafunguliwa na sanamu zote zinaachwa zikifungwa mpaka siku ile ya Jumamosi Kuu ya kesha. Kwa sababu gani? Hawa wanaashiria wakimngojea Masia, wanamngojea Masia, hajafufuka. Kumbe wakifufuka na wanawafufua pamoja nao, wanafufuka pamoja nao. Katika kipindi hiki cha Kwaresma yapo mazoezi mengi ya kijamii na ya kiroho. Zoezi mojawapo ni ibada ya njia ya msalaba ambayo tumeifanya hivi karibuni. Ibada ya njia ya msalaba ambayo tunafanya kila Ijumaa. Ibada hiyo ina umuhimu wake. Msalaba kwetu sisi ni altare, ni altare ambamo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe kuhani amejitoa na amelazwa msalabani, altareni, atolee sadaka. Yeye mwenyewe amekuwa sadaka, yeye mwenyewe anakuwa kuhani, yeye mwenyewe anakuwa altare. Kumbe msalaba kwetu una thamani, ni chombo cha wokovu, mahali ambapo sadaka takatifu inayompendeza Mwenyezi Mungu inatolewa. Kwetu sisi msalaba sio aibu. Msalaba ni ishara ya ushindi, ni ishara ya wokovu, ni ishara ya fahari. Hata sisi tunadiriki kuimba kwamba sisi lakini inatupasa kuona fahari ya msalaba wa Yesu, fahari ya msalaba wa Yesu Kristo. Kumbe kwetu sisi msalaba ni ishara ya fahari ya ushindi. Na tunaimba pia kwamba silaha yangu ni msalaba. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba. Katika mateso naweza kijasiri sana. Mbele mbele nasonga mbele, mbele songa mbele, mbele naweza kijasiri sana. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto unaeleza hivi: kwa sababu neno la msalaba kwao Wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Ndiyo maana siku ile ya Ijumaa Kuu sisi hatutoi heshima, msalaba ule tunauabudu, msalaba ule tunaubusu, kwa sababu unatupa nguvu, unatupa ile picha ambayo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa msalabani aliendelea kutoa msamaha. Baba, uwasamehe hao kwa kuwa hawajui watendalo. Kumbe msalaba kwetu sisi ni fahari. Siku hiyo ya Ijumaa Kuu tunapoingia kanisani ukiwepo msalaba, mpaka siku ya Jumamosi tunaingia tunapiga goti, hatuinami, tunapiga goti kwenye msalaba mtakatifu. Kumbe kwetu msalaba ni nguvu ya Mungu. Tunafanya ibada ya njia ya msalaba kila Ijumaa kama tulivyokwisha fanya. Hata kila siku unaweza kufanya njia ya msalaba, lakini kwa namna ya pekee inahimizwa siku ya Ijumaa, siku ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitoa maisha yake kwa ajili yetu sisi. Baba Mtakatifu Klementi wa 12 mwaka 1730 mpaka 1740 alitoa mwongozo juu ya ibada ya njia ya msalaba ambayo ilianzishwa na Mtakatifu Leonard wa Porti Morsi. Huyu alikuwa Mfransisko katika karne ya 15. Na katika njia ya msalaba sisi tuna mafumbo tunayotafakari, kuna matukio tunayaonea fahari kuyatafakari. Yesu anahukumiwa afe. Yesu anajitwika msalaba. Yesu anaanguka na msalaba kwa mara ya kwanza, kituo cha tatu. Yesu anakutana na mama yake, kituo cha nne. Simone wa Kirene anamsaidia Yesu kuchukua msalaba wake, kituo cha tano. Veronika anapangusa uso wa Yesu, kituo cha sita. Kituo cha saba, Yesu anaanguka tena mara ya pili. Kituo cha nane, Yesu anawafariji wanawake wa Yerusalemu. Naona Yesu anasahau mateso yake, anawafariji, msinililie mimi, jililieni wenyewe na watoto wenu. Yesu anaanguka mara ya tatu, kituo cha tisa. Yesu anavuliwa nguo, kituo cha 10. Inatukumbusha hata sisi katika mazingira hasa ya misiba, watu wanagombania mali, wanagombania hata mali za urithi za ndugu. Watu wengine wanawapotezea wengine heshima zao, wanawavua nguo, wanawaacha bila heshima. Basi hicho tunatafakari katika njia ya msalaba. Kituo cha 11, Yesu anasulubiwa. Mateso makali msalabani kwa ajili yetu sisi. Hakutoroka msalaba, hakukimbia. Wakati wengine tunakimbia maisha yetu, tunakimbia imani yetu, tunakimbilia sehemu nyingine au madhehebu mengine, tunafikiria kule tutapata nafuu, lakini tunaacha uhalisia wenyewe ambaye ni Yesu mwenyewe aliyeshiriki mateso, aliyeshiriki kifo kwa ajili yetu sisi. Yesu anasulubiwa msalabani. Yesu anakufa msalabani. Yesu anashushwa msalabani, kituo cha 13. Kituo cha 14, Yesu anazikwa, na tumeambiwa na sisi pia tuzike tofauti zetu, tuzike ubinafsi wetu, tusudi tuweze kufufuka pamoja na Kristo. Na kituo cha 15 ambacho tunaambiwa Yesu anafufuka, ambacho hicho ni kituo cha hiari.
Kinaweza kusaliwa au kisisaliwe, lakini basi kuna tukio hili kubwa la msingi kwamba Yesu amefufuka. Matarajio yetu sisi wote kwamba tuweze kushiriki Pasaka sio ya hapa duniani, Pasaka ya Yerusalemu ya mbinguni. Hayo ambayo tunayatafakari ndiyo yana uhalisia wake, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma na tunapotarajia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ilivyoimbwa vizuri kwamba hakuna utukufu bila msalaba. Hakuna utukufu bila msalaba, na hakuna waridi bila miiba. There is no rose without thorns. Lazima kuwe na miiba. Kipenda mambo mazuri na hasa mambo ya imani, mateso ni sehemu, na mateso sio adhabu, mateso sio laana. Inaimarisha imani yetu, inaimarisha imani yetu, na hayo tunayafahamu vizuri tunapotafakari msalaba. Baba Mtakatifu Paulo wa Sita, ambaye kweli ni mtakatifu, mwaka 1975 aliidhinisha mfululizo mwingine wa vituo vya msalaba ambavyo vimejikita katika Injili. Vimejikita katika Injili. Kumbe hiyo ambayo tunaisali na namna moja, kuna namna nyingine, lakini yote yanalenga kutafakari msalaba ule ambao kwetu ni chombo cha fahari na ni nguvu ya Mungu. Mateso yetu, ndugu zangu, mateso ya Yesu ni mateso pia ya mama yetu Bikira Maria. Mama Bikira Maria hakumkimbia mwanaye katika hali zozote zile, hata akiwa msalabani. Mnakumbuka vizuri kwamba alimwambia mama, tazama mwanao, na mwana, tazama mama yako. Katika safari yetu hiyo ya kipindi hiki cha Kwaresma, tujue daima tuko na mama yetu Bikira Maria. Basi tunaalikwa tena na tena tutumie fursa hiyo, isitupite bure, isiwe mwaka kwa mwaka inapita mtu hafanye mageuzi ya kiroho. Tutumie fursa hiyo vizuri, na hatujui siku wala saa Bwana atakapotuita. Muda tuliokuwa nao tutumie kwa faida yetu na hasa kurithi ufalme wa mbinguni. Tusali bila kujionyesha, lakini hiyo haina maana usifike kanisani ujifiche chumbani. Hapa ni mahali pawazi kanisani ambapo pamekubalika. Basi ni mahali na Yerusalemu ya juu, tusali kwa Baba yetu anayetuona sirini, na Baba yetu anayetuona sirini atujaze. Tufunge kweli kweli, lakini tusifunge kwa kujilazimisha, tusifunge toka ndani, na matendo yetu ya nje ya akisi matendo yetu ya ndani. Tuwe na toba ya kweli na tuziungame dhambi zetu, na asiyeungama dhambi zake na yeye hawezi kupata neema. Na Paulo anatuambia ajizaniaye kwamba hana dhambi anajidanganya mwenyewe na ukweli haumo ndani mwake. Kumbe hiyo kipindi cha pekee kanisa kimetupatia kama zawadi, tutumie vizuri. Katika kanisa tuna vipindi muhimu sana. Tuna kipindi cha Majilio, tunachongojea Bwana wetu kuzaliwa. Tuna kipindi cha Noeli, Bwana wetu anazaliwa. Kuna kipindi hiki cha Kwaresma, tunatafakari kipindi ambacho Bwana wetu ametukomboa, ametupatia mastahili ya kuitwa tena watoto wapenzi wa Mwenyezi Mungu kwa kukubali kusafisha dhambi zetu. Na kipindi kingine ni kipindi cha Pasaka, kipindi cha ushindi. Na katika liturujia, katika kalenda kuna kipindi cha kawaida. Lakini hivi vipindi vine hivyo ndio vipindi ambavyo vya msingi sana katika imani yetu, tuvitumie vizuri kwa manufaa yetu na kwa manufaa ya jirani zetu, watu waone kwamba sasa hivi kweli tunafunga, tunabadilika. Mungu Mwenyezi aonaye sirini aweze kweli kuona kwamba kipindi hiki kina manufaa kwetu ambacho kanisa kimetenga kwa ajili ya wokovu wetu sisi sote. Pasipo makosa